Naomba nikuhakikishie kwamba Wizara ya Madini kwa kushirikiana na viongozi wenzetu mikoani, wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya, tutasimamia biashara ya madini hapa nchini, na ile ndoto ya Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan ya kuifanya Tanzania kuwa habu ya biashara Afrika itawezekana kwa kushirikiana na viongozi hao.
Serikali imeendelea kuweka mikakati ya kuimarisha taasisi zake, hususan Taasisi ya Jiolojia Tanzania na Shirika la Madini la Taifa STAMICO, ili taasisi hizo ziweze kutoa huduma bora na nafuu kwa wachimbaji wadogo, ikiwa ni pamoja na uchorongaji wa miamba ili kujua uwepo wa wingi wa mashapo. Hatua hiyo itasaidia wachimbaji wadogo kuendesha shughuli zao kwa tija na kwa uhakika zaidi ili kutoa mchango mkubwa katika ukuaji wa uchumi. Nitoe wito tena kwa wachimbaji wadogo kutumia taasisi hizi ili muweze kupata taarifa za mashapo ya madini mahali yalipo na kiwango cha mashapo hayo ili muwe na uhakika wa kazi yenu ya kuchimba. Katika hili naielekeza Wizara ya Madini kuhakikisha kuwa swala la local content liwe linasimamiwa kikamilifu. Aidha, makampuni yote makubwa yatumie huduma ya GST na STAMICO isipokuwa pale ambapo itathibitika wameshindwa ndipo waweze kuagiza nje. Serikali imeendelea kuweka mazingira mazuri ya kuwasaidia wachimbaji wote na wachimbaji wadogo mkiwemo kufikia malengo yenu mlioyaweka katika kuchimba madini. Kwa kushirikiana na taasisi za kifedha nchini, tumeendelea kutoa elimu kwa wachimbaji na wafanyabiashara ili kuwezesha wachimbaji kupata msaada wa kifedha. Hadi sasa Benki ya Azania, NBC, NMB na CRDB na zingine wameanza kusaidia wachimbaji wadogo kwa kuwapatia mikopo. Mheshimiwa Rais anawapongeza sana wadau wote mlioshiriki kwenye maonyesho haya ya madini, lakini pia anatambua kwamba madini ndio uchumi wa taifa hili, na pia anajua kuwa Geita ni mkoa kiongozi wa uzalishaji wa madini ya dhahabu, na kwa hiyo anawaombea sana wale wote mnaoshiriki kwenye uchimbaji, wachimbaji wadogo, wachimbaji wa kati na makampuni yanayochimba dhahabu, muendelee kuchimba madini hii ili iendelee kuwa ndio chimbuko la uchumi wa nchi yetu, na mkakati wa sasa wa kuongeza uchumi wa mtu mmoja mmoja, ahadi hiyo ambayo ameitoa Mheshimiwa Rais itimie. Mheshimiwa Rais anawaahidi kuendelea kuchukua hatua madhubuti katika kulinda na kuendeleza rasilimali hizi ili ziweze kuwanufaisha na kuwaletea maendeleo Watanzania wote. Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na yeye Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan itaendelea kufanya maboresho na marekebisho ya baadhi ya kanuni na taratibu zinazosimamia uchimbaji na biashara nzima ya madini. Hapa lengo ni kuwezesha wananchi na wadau mbalimbali kushiriki ipasavyo katika uchumi wa madini na kuongeza uwekezaji.